Ecole Numerique Mashindano. Kwa sasa tuko na somo ya Kiswahili usomi. Tazameni hapa, hiyo ni kamba na hiyo ni jiwe. Usomi, kichwa cha usomi wetu ni kamba na jiwe. Kamba, kamba na jiwe. Nitawasihi musome kwa ukimya usomi ambayo inapatikana ubaoni. Some kwa ukimya. Asante kwa kusoma kwa ukimya. Kisha kusoma kwa ukimya, nami nitasoma kwa sauti kubwa, mukifata namna gisi ambavyo ninasoma. Kiswahili usomi. Kamba na jiwe. Palikuwa na mtoto aliyekwenda kusoma elimu siku nyingi asijue kabisa. Akafanya hasira, akaenda hata alipofika katika njia akaona kisima, akangojea kutazama muna maji anywe. Usomi yetu ni kamba na jiwe. Katika usomi huu wanatuzungumzia kuhusu mtoto ambaye alikwenda kusoma elimu siku nyingi, lakini hakupata kufahamu hiyo elimu kwa haraka. Kwa hiyo akasikia hasira. Hata aliposikia hasira akakusudia kuenda asifate elimu tena. Wakati munasoma, wakati unafika mahali ambapo kuko mkato, sawa gisi huu ni mkato, inaomba kupumzika kidogo. Wakati unafika mahali ambapo kuko nukta, pale unapumzika kabisa vizuri. Sasa nitasoma usomi huu nanyi mutarudilia. Kiswahili usomi. Kamba na jiwe. Palikuwa na mtoto aliyekwenda kusoma elimu siku nyingi asijue kabisa. Akafanya hasira, akaenda. Hata alipofika katika njia akaona kisima, akangojea kutazama muna maji anywe. Nitawasihi ninyi ambao mnanifuata, msikuwe kama mtoto huyo. Msikuwe kama mtoto huyo. Wakati unaenda shuleni kutafuta elimu, hata kama unakuwa mwenye kushindwa mara kwa mara, inaomba kusubiri, kuendelea kuwa na bidii ya kwenda shuleni siku kwa siku, Itafika wakati ambapo na wewe utaweza tu kabisa. Asante. Mutasoma huko manyumbani ndani ya vitabu vyenu vya usomi. Merci de nous avoir suivis. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer. Merci.